Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda TV. Ndugu yangu ambao unaitazama video clip hii, na kuomba tenga muda kwa ajili ya kuweza kupata ujumbe ambao utakaweza kukurahisishia katika maisha yako. Tunaamini kwamba tuko hapa duniani, Mungu ametuleta kwa kazi moja maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sura ya 51 aya yake 56, baada ya kumlani shaitani, Mungu anasema sikuwaumbeni majini na watu isipokuwa kwa kazi moja, waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hapa nilipo niko katika kituo cha watoto mayatima kinachopatikana hapa Kiyange Buterere. Tarehe 29 za mwezi wa kwanza mwaka 2022 tunakusudia kuja hapa kuweza kufanya sherehe ya Al Huda, lakini malengo ya sherehe hii ni kuja kujumuika na kuwasaidia watoto mayatima. Ndugu yangu, wewe ambaye mama yako yuko kaburini, lakini tambua kuna watoto ambao wanalelewa katika maisha yaliyokuwa mazito sana. Katika sherehe hii ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2021, makusudio yaliyokuwa makubwa ndani yake kutakuwa na musabaka ambao wa mayatima hawa watashindana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nani atakuwa wa kwanza katika kuweza kwenda na zawadi ambayo utakayoweza wewe kumpatia mtoto yatima. Lakini pia katika hilo tumeandaa kuna takrima ambayo kuna chakula ambacho kiwepo katika nafasi ya kuweza kuwalea na kuweza kuwasaidia watoto mayatima. Anayasema maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Mungu anasema baada ya kumlani shaitani, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim wala yahuddu ala tu'amil miskin. Maneno haya ni maneno mazito sana, ni wale miongoni mwa watu ambao wasiohitaji kuweza kuwasaidia, kujihimiza katika nafasi ya kuweza kuwasaidia watoto mayatima. Ni fahari iliyokuwa kubwa sana wewe ambaye utakayeweza kutoa sadaka yako kwa kumnywisha yatima. Ni fahari iliyokuwa kubwa sana wewe ambaye unayejitolea, maana mimi na wewe hatujui ni wanani ambao watakaweza kuja kuwalea watoto zetu baada ya kufa kwetu. Amini kwamba waliokuwa makaburini wanatamani kurejea duniani, waje walifanye jambo kama hili la kuweza kumuhimiza na kuweza kumsaidia mtoto yatima. Amini kwamba watoto hawa mayatima ni wa kwetu sote, tusimame kwa kuzipaza sauti zao. Ndugu yangu, nafasi hii ambayo unaipewa, njoo tushirikiane katika nafasi ya kuweza kuwasaidia watoto mayatima. Njoo tushirikiane nafasi ya kuweza kuwalisha watoto mayatima. Utakayetoa sadaka yako kwa ajili ya kuweza kulikamilisha jambo hili, malipo makubwa ni kwake Allah tabarakahu wa taala. Toa mchele wako kwa ajili ya kuweza kumpa yatima. Tayari mpaka sasa tuna kilo 70 cha mchele, lakini pia tuna gazie 2 za soda, maksudio tuweze kupata gazie 10. Lakini pia tuna shida ya kuweza kupata nyama. Uwezo unaweza kuwa uko nao wa kununua mbuzi zako 2, 3, 4 kwa ajili ya kuweza kuwaletea watoto mayatima wale, tufurahi nao, tujumuike nao. Malipo makubwa ni kwake Allah tabarakahu wa taala. Tukiwapata watu 10 ambao wanaweza wakatoa laki moja moja, tukiwapata watu 10 ambao wanaweza wakatoa 50,000, ungana nasi katika tarehe 29 za mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika siku pekee ambayo tutakayokuja kuungana na mayatima. Ni sherehe ambayo itakuwa kubwa sana katika uwanja huu, na ili tulifanikishe kheri na baraka zitakazoweza kupatikana, tunamuomba Allah tabaraka wa taala aziteremshe kwa maiti zetu ambao watakuwa wametangulia katika maiti zetu waliokuwa makaburini. Lakini pia tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie wewe utakayeweza kuisambaza video clip hii, wewe ambaye utakayeweza kutoa sadaka yako, tunamuomba Allah aweze kukufungulia namna unavyoweza kuwalisha watoto hawa mayatima, namna unavyoendelea kuwapa soda, namna unavyoendelea kutoa kidogo ulichokuwa nacho, basi Allah pia akuweke. Unaweza ukaiona video clip hii, uwezo ukakuwa hauna, basi sambaza video clip katika magrupu mbalimbali ili tuweze kukamilisha. Namba yetu ya simu ni hiyo ambayo unaiona ya WhatsApp, kwa yule ambaye anahitaji pia kuongea na sisi kutoa sadaka yake ili tufanikishe. Namba yetu ni hiyo ambayo unaiona ya EcoCash, pia namba yetu ni hiyo ambayo unaiona ya Limikashi. Tuungane kwa pamoja, malize jambo hili na malipo makubwa ni kwake Allah tabarakahu wa taala. Una taabu katika maisha yako, biashara zako haziendi vizuri, mizunguruko yako ya maisha hayaendi vizuri, itumie nafasi hii kwa kuitoa sadaka yako.
Utakuja kuiona siri ya Mungu.
Na
Na nakukaribisha tena tarehe 29, njoo na familia yako, wakati watoto mayatima watakuwa wakisoma Qur'ani kwa ajili ya musabaka. Unganisha kwamba mshindi wa kwanza atakayeweza kutoka wa kwanza katika hawa amepata ni zawadi kutokea kwako. Mpaka sasa hatuna zawadi kwa ajili atakayekuwa mshindi wa kwanza. Unaweza ukasema mimi sadaka yangu atakayetoka wa kwanza shekhe nifikishie. Si tutafikisha, na mlipaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu aisambaze video hii kwa yoyote, matajiri, maskini, tuungane mpaka mwisho wa kuweza kulikamilisha hili.